Mimi kwa jina naitwa Paulo Petro Kimiti. Amenilea sana huyu baba. Hamwezi kuamini, mara ya kwanza nimekutana naye wakati nasoma Ulaya mwaka 64. Nasoma Uholanzi, akanishangaa sema, wewe mtoto Mfipa umekujaje huku? Nikasema mmenileta nyinyi wenyewe. Na kipindi hicho nilikuwa mtundu, wengine mlishasikia, nilikuwa na bendi yangu inaitwa Safari Brothers wakati nasoma, lakini na bendi. Ndio kipindi hicho ambacho nilipata hela nyingi sana, nikampa baba wa taifa dola 20,000 wakati nasoma. 20,000 ni sawa karibuni na milioni 600 kwa sasa. Nilitoa nikasema, kama ni swala la uzalendo nataka kuuonyesha. Mmenileta hapa, mnanisomesha bure, na mimi sina cha kuwapa. Nitakachopata na mimi nitarudisha nyumbani, waje wasome watoto wengine. Kumbe baba ilimuuma sana. Nilipomaliza masomo ya utaalamu wa kilimo, akasema pana, wewe nakuhamishia makao makuu ya chama. Ndio tukakutana wakina Philip Mangula kule, utakuwa mwalimu wa siasa, kwa sababu naona una mwelekeo wa kutaka kuonyesha uzalendo. Nikawa mwalimu wa siasa, mambo ya kilimo nikaacha.